Profesa na mtafiti katika shule ya elimu ya juu na mtafiti mwandamizi katika taasisi ya uchumi wa dunia na mahusiano ya kimataifa, ambaye pia ni mwanachama wa baraza la mahusiano ya kimataifa la Urusi, Dmitry Trenin, ametoa mtazamo wake kuhusu kinachoendelea katika vita ya Urusi na Ukraine, akisema vita ya tatu ya dunia tayari imeanza. Kwa macho ya magharibi, Urusi lazima iharibiwe. Hilo linatuacha bila chaguo. Sasa yeye ameanza kwa kusema kwamba watu wengi siku hizi wanazungumzia uwezekano wa kuzuka kwa vita ya tatu ya dunia, wakifikiri kuwa inafanana na vita kubwa ya karne ya 20 kama uvamizi wa Nazi dhidi ya Urusi mwaka 1941 au mzozo wa makombora wa Cuba. Lakini vita ya sasa haifuatilii mtindo huo. Vita hubadilika, haitaanza kwa kishindo cha ghafla. Ukweli ni kwamba vita hii mpya ya dunia sasa tayari imeanza. Tatizo ni kwamba si kila mtu ameliona hilo bado. Kwa Urusi, kipindi cha kabla ya vita kilimalizika mwaka 2014 kufuatia tukio la Crimea. Kwa China ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa Irani ilikuwa ni mwaka 2023 ambapo mambo yalibadilika. Tangu wakati huo, vita hii ya kisasa ambayo si rasmi lakini ya wazi imezidi kuongezeka. Hii si vita baridi mpya. Tangu mwaka 2022, mashambulizi ya kimkakati kutoka nchi za Magharibi dhidi ya Urusi yamekuwa ya moja kwa moja na ya wazi zaidi. Hatari ya mapambano ya moja kwa moja hata nyuklia kati ya Urusi na NATO kuhusu Ukraine inazidi kukua. Na kurudi kwa Donald Trump madarakani kuliunda nafasi ndogo ya kuzuia hali hiyo, lakini kufikia katikati ya mwaka huu viongozi wa kimabavu nchini Marekani na Ulaya ya Magharibi wamepeleka dunia tena kwenye njia ya hatari. Hii si vita ya kawaida, bali ni mgongano mkubwa wa kiulimwengu unaohusisha mataifa yenye nguvu zaidi duniani. Upande mmoja ni Marekani na washirika wake, na upande mwingine ni China na Urusi. Vita hii ni ya dunia si kwa sababu ya ukubwa wake, bali kwa sababu ya uzito wa matokeo yake. Nchi za Magharibi zinaiona kuibuka kwa China na kurudi kwa nguvu kwa Urusi kama tishio la moja kwa moja kwa nafasi yao ya kiulimwengu. Mashambulizi yao ya kiuchumi na kiitikadi yanalenga kuzuia mabadiliko haya makubwa ya nguvu duniani. Kwa mataifa ya Magharibi, vita hii si ya kijeshi peke yake, bali ni ya kuokoa mfumo wao wa maisha na fikra. Uliberali wa kisasa wa Magharibi wa kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni hawezi kuvumilia mifumo mingine ya maisha. Viongozi wa baada ya taifa, yani post-national elites, walioko Marekani na Ulaya wanahofia kupoteza mamlaka. Kwao dunia yenye mitazamo mingi, uhuru wa tamaduni mbalimbali na mamlaka mataifa huru si jambo la kuenzi, kwao ni tishio. Hii ndio maana hatua zao zimekuwa za ukali na kubwa. Aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden alipomwambia Rais Lula wa Brazil kwamba anataka kuharibu Urusi, alisema kwa wazi kile ambacho hufichwa katika misemo ya kidiplomasia kama vile kushindwa kimkakati. Vitendo vya Israel inayoungwa mkono na nchi za Magharibi vimeonyesha kwa namna gani mashambulizi haya ni ya jumla kabisa, kuanzia Gaza halafu Lebanon na baadaye Irani. Mapema mwezi Juni, mbinu kama hizo zilitumika kushambulia vituo vya kijeshi vya Urusi, huku taarifa zikionyesha ushiriki wa Marekani na Uingereza. Kwa mawazo ya wapangaji wa vita wa Magharibi, Urusi, China, Irani na Korea Kaskazini ni upande mmoja wa maadui, na mtazamo huo ndio msingi wa mipango yao ya kijeshi. Mazungumzo ya suluhu havina nafasi tena. Migogoro tunayoshuhudia leo si ya muda mfupi, bali ni mfululizo wa mapambano yanayohama kutoka eneo moja hadi jingine. Kwa sasa Ulaya Mashariki na Mashariki ya Kati ndiyo maeneo yenye hatari kubwa. Sehemu ya tatu ambayo imekuwa ikitajwa kwa muda mrefu ni Asia Mashariki, hasa Taiwan. Urusi tayari ipo vitani vya moja kwa moja nchini Ukraine na ina ushawishi Mashariki ya Kati, na kuna uwezekano wa kuhusika pia kwenye bahari ya Pacific. Hata hivyo, vita hii si ya kuvamia au kuteka maeneo kama zamani. Mkakati mpya ni wa kuleta machafuko ya ndani katika mataifa yanayolengwa, kusababisha uharibifu wa kiuchumi, maandamano ya kijamii na kuchosha watu kisaikolojia. Mpango wa Magharibi kwa Urusi ni kuishinda kwenye uwanja wa vita, pia kuiangusha kidogo kidogo kwa njia za ndani.
Mbinu zinazotumika katika vita hii ni pana na hatari. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yanalenga miundombinu ya nchi na hata vituo vya nyuklia. Mauaji ya kisiasa sasa hayachukuliwi kama kosa kubwa. Waandishi wa habari, wapatanishi wa kisiasa, wanasayansi na hata familia zao wanalengwa moja kwa moja. Shule, hospitali na makazi ya raia si ajali ya vita tena, bali ni malengo halali kwa baadhi ya mashambulizi. Hii ni vita ya jumla, total war. Msingi wa mashambulizi haya ni kuondoa utu wa Warusi. Wanachukuliwa si kama maadui tu, bali kama watu wasio binadamu kabisa. Jamii za Magharibi zinalisha fikra hizo ili kuhalalisha vita. Udhibiti wa taarifa, uandishi wa kihistoria upya na propaganda kali zinatumika kuhalalisha mashambulizi yao. Wale wanaopinga mtazamo huu rasmi hutajwa kama wasaliti. Wakati huo huo, nchi za Magharibi zinatumia uhuru wa mifumo ya wazi ya wapinzani wao kuwapinga. Kwa muda mrefu Urusi haikuingilia siasa za mataifa mengine, lakini hali hiyo sasa haiwezekani tena. Wakati maadui zetu wanapanga mashambulizi ya moja kwa moja, sisi pia lazima tuvuruge mshikamano wao. Umoja wa Ulaya si kitu kimoja. Hungaria, Slovakia na mataifa mengine ya kusini mwa Ulaya hayapendelei vita. Mpasuko huu wa ndani lazima utumike. Nguvu ya mataifa ya Magharibi iko katika umoja wa viongozi wao na uwezo wao wa kuathiri jamii zao kwa fikra, lakini umoja huo si wa kudumu. Kurudi kwa serikali ya Trump kunatoa nafasi ya kimkakati. Tayari kurejea kwake kumepunguza ushirika wa Marekani katika vita vya Ukraine. Hata hivyo, tusidanganyike, licha ya mabadiliko ya kisiasa, serikali ya Marekani bado ina uhasama wa msingi dhidi ya Urusi. Hakutakuwa na urafiki wa kweli. Mgogoro wa Ukraine sasa unageuka kuwa vita kamili kati ya Urusi na mataifa ya Ulaya ya Magharibi. Makombora ya Uingereza, Ufaransa tayari yanapiga malengo ya Urusi. Intelijensia ya NATO ipo ndani ya operesheni za Ukraine. Nchi za EU zinafundisha wanajeshi wa Ukraine na kupanga mashambulizi. Ukraine ni kifaa tu. Brussels inajiandaa kwa vita kubwa zaidi. Swali la msingi, je, Ulaya na Magharibi inajilinda au inajiandaa kushambulia? Viongozi wake wengi hawana tena busara ya kijeshi, lakini uadui wao ni wa kweli. Lengo lao si tena kuzuia Urusi, bali kumaliza kabisa kile wanachokiita swala la Kirusi. Wazo la kuwa hali itarudi kama kawaida linapaswa kuachwa mara moja. Dunia imeingia kwenye vita ya miongo. Vita hii haitamalizika kama ile ya 1945 wala haitakuwa hali ya kutazamana kama vita baridi. Miaka ijayo itakuwa na misukosuko mikubwa. Urusi inapaswa kupigania nafasi yake ya haki katika mpangilio mpya wa dunia. Kwa hivyo tunapaswa kufanya nini? Kwanza kabisa lazima tujenge nguvu ya ndani. Tunahitaji kuhamasisha rasilimali zetu, lakini si kwa mtindo mgumu wa Kisovieti wa zamani. Tunahitaji uhamasishaji wa kisasa unaobadilika kwa haraka katika sekta zote za kiuchumi, teknolojia na jamii. Uongozi wa kisiasa wa Urusi ni rasilimali ya kimkakati na lazima usimame kwa udhabiti na maono. Pia tunahitaji kujenga umoja wa kitaifa, haki ya kijamii na uzalendo wa kweli. Kila raia lazima atambue uzito wa hali hii. Sera za fedha, viwanda, teknolojia lazima ziendane na hali ya vita ya muda mrefu. Lakini pia sera ya kizazi na uhamaji lazima zibadilike na zibadili mwelekeo wa kupungua kwa watu. Pili, tunapaswa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Belarus ni mshirika thabiti wa upande wa magharibi. Korea Kaskazini imedhihirisha uaminifu wa upande wa mashariki, lakini upande wa kusini bado tuna pengo kubwa, lazima lipate mshirika wa kweli. Vita kati ya Iran na Israel inatufundisha kuwa adui zetu wanashirikiana vizuri, na si pia lazima tufanye hivyo, si kwa kuiga NATO, bali kwa kuunda mfumo wetu wa ushirikiano na kimkakati. Tatu, tunapaswa kutumia kwa uangalifu nafasi ya kisiasa iliyotolewa na utawala wa Trump. Kama inaweza kupunguza nguvu ya kivita vya Marekani barani Ulaya, basi tuitumie, lakini tusichanganye mbinu na mikakati. Sera ya Marekani kwa Urusi bado ni ya uhasama. Nne, mataifa ya Ulaya kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Finland, Poland na mataifa ya Baltic lazima yaelewe kuwa na yenyewe yako hatarini. Miji yao mikuu si salama. Propaganda yoyote lazima ijibiwe kwa haraka na kwa nguvu.
Tano, kama kupanda kwa vita hakuepukiki, basi tuzingatie kuchukua hatua za kwanza kwa kutumia silaha za kawaida, na kama tukilazimika tuwe tayari kutumia mbinu maalum zikiwemo silaha za nyuklia, tukiwa na uelewa kamili wa athari zake. Uzuiaji lazima uwe wa wazi na wa vitendo. Kosa letu kwa Ukraine lilikuwa kuchelewa kuchukua hatua. Ucheleweshaji huo ulionekana kama udhaifu, halipaswi kujirudia. Ushindi haumaanishi kuteka maeneo, bali ni kuharibu mipango ya adui. Hatimaye lazima tuvunje ngome ya habari ya Magharibi. Uwanja wa vita sasa unajumuisha simulizi, ushawishi wa mataifa na maoni ya watu. Urusi lazima ijifunze tena kushiriki kwenye siasa za ndani za mataifa mengine, si kama mvamizi, bali kama mtetezi wa ukweli. Wakati wa kuishi kwenye ndoto umeisha, tupo vitani. Njia pekee ya mbele ni kuchukua hatua thabiti na mikakati yenye ujasiri.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.